Tuelekee Samburu ambapo hali ya taharuki bado imetanda katika kaunti hiyo, hali ambayo imefanya familia nyingi kutoroka makazi yao kutafuta usalama. Aliyekuwa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Samburu Maison Leshoomo amesema kuwa maeneo ya Posta, Longewan, Lolmolog na Pora yamekuwa hatari kwa usalama huku shughuli za masomo zikiendelea kusambaratika. Leshoomo amewaomba viongozi haswa wazee wa kutoka pande zote za Pokot na Samburu kuketi pamoja na kutafuta suluhu ya mashambulizi ya mara kwa mara. Leshoomo amewarai viongozi kutoka kaunti ya Samburu kutoa malalamishi ambayo yanaweza kuleta chuki, kuzuia utoaji wa malalamishi yanaweza kutoa chuki.
Hakuna amani, hakuna chochote, maendeleo itakuwa Samburu. Sasa hivi kila mtu anaangalia watu wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Hakuna amani. Tunajua vizuri njaa ndio hii inamaliza watu, ng'ombe hatuna, ng'ombe imeisha. Ng'ombe imeisha. Kwa hivyo ningesema tu serikali kile iko, serikali ikishikana na watu wa area hizo watamwambia kila kitu. Serikali atoe onyo vizuri na washikane na watu wa hiyo area. Kama hii belt yote ya Samburu, watu washikane na kujua shida gani iko.